Habari za ulimwengu. Watu wasiopungua 201 wameuawa na wengine zaidi ya 98 wamejeruhiwa katika machafuko yaliyozuka kwenye jimbo la Darfur magharibi mwa nchi ya Sudan. Taarifa hizo ni kulingana na afisa mmoja anayefanya kazi na gavana wa jimbo hilo. Duru zimesema mamia kwa maelfu ya watu pia wamezikimbia nyumba zao kutokana na machafuko hayo ambayo yameshuhudiwa, nyumba zikichomwa moto, hospitali zikishambuliwa na biashara zikihujumiwa. Vurugu hizo ambazo zilizuka katika eneo la Al-Kayuk siku ya Ijumaa iliyopita zimesambaa hadi kwenye mji mkuu wa mkoa wa Darfur magharibi mwa Algeria, na hadi sasa chanzo chake hakijafahamika. Taarifa zinadai vurugu hizo zinatokana na mapigano kati ya wakulima na wafugaji, huku nyingine zikisema ni mashambulizi ya kundi la watu wenye silaha linalofahamika zamani kama Janjaweed. Korea Kaskazini inafanya gwaride kubwa la kijeshi. Korea Kaskazini hii leo linafanya gwaride kubwa la kijeshi kuadhimisha miaka 90 tangu kuundwa kwa jeshi la taifa, katika tukio linalotarajiwa kujumuisha pia onyesho la silaha mpya za kinyuklia. Duru za habari kutoka taifa jirani la Korea Kusini zinasema onyesho hilo la aina yake linafanyika katika medani ya Kim Il Sung mjini Pyongyang na linahudhuriwa na maelfu ya wananchi wa Korea Kaskazini. Miongoni mwa silaha zitakazoonyeshwa wakati gwaride hilo ni pamoja na makombora la masafa marefu la Hwasong 17 linalojaribiwa kwa mara ya kwanza mwezi uliopita. Haijafahamika mara moja iwapo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un atahudhuria gwaride hilo ambalo vyombo vya habari nchini humo hujizuia kuripoti kile kinachojiri hadi siku inayofuata. Iran. Nayo Irani yasifu mazungumzo kati yake na Saudi Arabia. Irani imesema hii leo imetiwa moyo na duru ya mazungumzo ya hivi karibuni yaliyofanyika kati yake na Saudi Arabia na kwamba ina matumaini ya kupigwa hatua zaidi katika siku chache zinazokuja. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran, Said Kazbeth, amewaambia waandishi wa habari mjini Tehran kuwa awamu hiyo ya tano ya mazungumzo kati ya madola hayo mawili ilikuwa ya dhati na ya kujenga na mafanikio yanayoonekana. Mazungumzo hayo yaliyofanyika mjini Baghdad wiki iliyopita ni mwendelezo wa juhudi za Tehran na Riyadh za kujaribu kurekebisha mahusiano yaliyolegalega kutokana na tofauti za kimitazamo. Irani inayoongozwa na Waislamu wa madhehebu ya Shia na Saudi Arabia inayoongozwa na Wasuni zinawania kuwa na ushawishi mkubwa kwenye kanda ya Mashariki ya Kati kwa kuunga mkono pande hasimu kwenye mizozo mbalimbali ya kanda hiyo. Naye rais wa halmashauri kuu ya EU akutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa India Narendra Modi wametangaza kuzinduliwa kwa baraza maalum la kuimarisha biashara na teknolojia baina ya EU na nchi ya India. Dar es Salaam. TRA yavifutia riba vyombo vya moto visivyo na usajili. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefuta adhabu na riba kwa vyombo vyote vya moto vilivyoingizwa nchini bila kufuata taratibu za forodha, huku wamiliki wakitakiwa kusajili rasmi vyombo vyao hadi kufika Juni tarehe 30 mwaka 2022. TRA imesema lengo la hatua hiyo ni kujenga ushirikiano na uhusiano wa mwenye.
Uhusiano mwema kati ya TRA na waliokopa kodi, kuwapa motisha kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, na kuweka kumbukumbu au taarifa sahihi za umiliki wa vyombo hivyo. Mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi inayompa mamlaka kamishna mkuu kusamehe riba na adhabu. Naye Dr. Slaa asema kuna madhara makubwa viongozi serikali za mtaa kutoka chama fulani. Tamaduni za viongozi wa serikali za mtaa nchini Tanzania kutowekewa vigezo maalum vya umri vimejadiliwa na Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye ametoa maoni yake kuwa utaratibu huo una madhara makubwa. Amesema huku kwetu viongozi wa serikali za mitaa wanatoka kwenye chama fulani, hili lina madhara makubwa. Kule katika nchi nilizotoka, wazee wenye sifa ndio wanaongoza serikali za mtaa, wanafuata wastaafu wenye sifa wanapewa nafasi ya kuongoza. Na asilimia 94 ya Watanzania wapo hatarini kupata malaria. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 94 ya Watanzania wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika kipindi cha mwaka mzima. Hayo yameelezwa na Waziri Ummy Mwalimu katika kilele cha maadhimisho yani World Day. Amesema kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021, kati ya kila wagonjwa 100 waliohudhuria hospitali ya zahanati, vituo vya afya 10.6 kati yao walihudhuria kwa sababu ya malaria. Ameeleza bango ugonjwa huo unaweka mzigo mkubwa katika utoaji huduma za afya, bado ni chanzo cha vifo vya Watanzania. Mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ni Kigoma, Kagera, Geita, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Na katika afya hapa tunaona asilimia 35 ya wagonjwa wa kisukari wana matatizo ya macho. Tanzania ina idadi ya wakazi zaidi ya milioni 60. Inaelezwa kuwa watu milioni 5.7 sawa na asilimia 10 wanasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Watu hao wenye kisukari wana umri kati ya umri wa miaka 20 na 79, huku tafiti ukionyesha kuwa asilimia 35 ya wenye kisukari wana madhara ya ugonjwa kwenye macho. Asilimia 1 kati yao hupata ugonjwa wa kutoona au kuona hafifu. Kaimu mkurugenzi wa huduma za kinga Dr. Omari Ubuguyu amebainisha hayo wakati akitoa elimu kuhusu kuzuia ulemavu wa kutoona unaoweza kukusababishia madhara ya kisukari kwenye macho.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.